Miaka takribani 32, lakini bado Tanzania tunaendelea kuwapata mastreka ambao wana umri mkubwa. Tumempata juzi Peter Shalulile kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans miaka 32. Manake mchezaji anaweza akadeliver vitu vikubwa, kwa sababu ndani ya ligi yetu ya Tanzania hata ukitazama kwenye baadhi ya vikosi kama Azam yuko Himid Mao Mkami, bwana mkubwa yule, miaka 35, 34, wakina Chama wale ukiwatazama umri umekwenda, lakini wanakiwasha bado kwenye ligi yetu. Unaweza ukasema umri sio namba peke yake, umri ni namba, lakini sio kwamba ni kazi ambayo mchezaji anaweza akaiperform. Nini ambacho amekiangalia zaidi Geita Gold, ambayo ukiwatazama Geita Gold usajili wao ni wa kimkakati sana. Kwa taswira ya nje ni timu ya halmashauri, lakini ile kampuni ya madini pale Geita inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inawafandi wanapata pesa ambazo zinaweza zikawatengenezea mazingira makubwa ya kufanya vizuri. Wameangalia consistency and the last season performance. Unafanya analysis ya msimu uliopita, mchezaji amefanya nini? Magoli 17. Ingawa tunazungumza kila siku kwamba ligi kuu ni ngumu sana hayo magoli, lakini kuyafunga magoli 17 kwenye ligi ambayo ina haionekani na viatu vingi na dhuluma nyingi, maana yake ni mchezaji mzuri. Lakini ukiacha hapo, huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu. Tunasema kila kijiji lazima kiwe na mzee.
Bwana sawa, twende kimataifa. Infantino anapingwa sana na shirikisho la England, ni moja kati ya mashirikisho ambayo yameenda mbali zaidi. Anauliza kwa nini anataka kuchukua jukumu hilo.
Infantino yani kwanza sijui tu kwa nini hatakiwi kupingwa. Kuna hoja mbili wamempinga kwa kiwango kikubwa sana, hoja ambazo zimetengeneza mazingira magumu kweli ya kwamba ya kutaka kumuona Infantino anataka kujimilikisha FIFA kama mashindano ambayo yeye amezungumza kwamba it is only tournament that unite people worldwide, ni mashindano pekee yanayoweza yakakusanya watu dunia nzima na watu yakawaunganisha wakazungumza lugha moja wakafanya celebration. Sasa Gianni Infantino hoja zake mbili. Moja, amesema kwanza atashawishi mashirikisho yote yaweze kuchangia zaidi ya euro pounds milioni 40 kwenye mashindano. Zamani walikuwa wanatoa pesa kidogo sana, lakini anatamani yale mashindano yafanye investment kwenye FIFA ya kuwa anatoa kile kiwango cha pesa ambacho yeye anataka kuyafanya mashindano kuja kwa makubwa zaidi. Tofauti na hapo, kuna zile pesa ambazo zinarudi kwenye mashirikisho, ikitokea hawatafanya hivyo, manake yeye ataendelea kutoa ile return on investment ya zaidi ya euro milioni 10 tu kwenye mashirikisho, jambo ambalo amelizungumza na sekretarieti yake. Watu wanajiuliza kwa nini amefanya hivyo, lakini amekwenda mbali zaidi, anasema mashindano ya kombe la dunia kama tunavyoyaona, anatamani yawe mashindano ambayo yata attract multinational company, yale makampuni makubwa makubwa ya attract, lakini yale makampuni makubwa yawe yanalitengeneza kombe la dunia kuwa ni event tofauti, yani ile event ya special, yani inakuwa ni kombe ambalo kwa mwaka husika linakuwa ni kama sayari nyingine. Anasema kama itawezekana hii FIFA tuwauzie watu wenye pesa, tuwauzie sisi, tutabaki kama watendaji, ila FIFA imilikiwe na watu waweke pesa wafanye hivi. Sasa kwa weledi wa mashirikisho ikiwemo FA ya Uingereza, pale La Liga yuko rais anaitwa Javier Tebas, alianza kumponda sana toka tu siku ile ambako alipigiwa simu na rais wa Marekani Donald Trump. Anapokea simu, kadi nyekundu inakwenda kubadilishwa. Alianza kumponda, anasema sasa hivi FIFA wamekosa reputation, wameshindwa kusimama kama watu ambao wanaendesha mashindano, wanapigiwa simu wanabatilisha kanuni. Hawajawahi kushuhudia mpira toka enzi za Sepp Blatter. Sasa kitendo cha kutaka kuyauza, watu wanasema mpango huu upoje? Maana yake watu wanajiuliza hapa, huyu mtu inawezekana anatazama pesa zaidi na ule mpango wake wa kuendelea kuyapanua mashindano kutoka kwenye timu 48 anataka ziende 60 plus.
Kumbuka mwaka huu wamepandisha mashindano, zilikuwa ni nchi 48, wanataka tena kwenda. Lengo lake yeye anachokitazama ni pesa zaidi. Sasa mashirikisho yanayoongozwa na watu wenye maarifa, wenye weledi mkubwa wa kufikiria, wa kutazama miaka miwili, mitatu, minne, mitano mbele, watu wanakuja kuhoji. Bahati mbaya nimeona yale majibu aliyoyatoa Infantino, sijajua kanda kama umeyaona na Festo. Amesema wanaohoji wale waache tu, hawaipendi FIFA. Kwa sababu FIFA imepata mafanikio, imeunganisha watu duniani kwa mashindano ya mwaka huu. Hawa wanaohoji hoji hawaipendi FIFA.
Unadhani na hoja
kwenye hoja hizi nilizozisema?
Yeye alichokijibu hicho,
hawaipendi FIFA. Yeye amezungumza, umeniuliza swali kwamba wana hoja. Sijajua kama ana hoja. Sidhani kama Infantino ana hoja nzuri, kwa sababu kwa nini mashindano ya kombe la dunia umeyapeleke kwa mtu ayaowi ni mtu? Unajua anaweza akabadilisha kanuni akasema mashindano haya kama ananunua sarumu hapa anapata pesa ananunua, anasema VAR kombe la dunia staki, ama nataka moja mbili, kwa sababu ukiwapa watu yale mashirikisho yatashindwa kujadili mstakabali mpira wa dunia. Kumbuka kombe la dunia, mashirikisho yote yaliyoko chini ya FIFA ndiyo yanakwenda kujadili soka letu liweje, na ndio mashindano makubwa zaidi. Sasa akiyamiliki mtu akatafuta watu wake wakachora kanuni, mashindano ya kombe la dunia nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu kuna joto sana, hizo hazitakiwi kushiriki kombe letu, ama nchi ambazo haziwezi kufanya biashara na kampuni fulani zinaminywa. Ni makosa. Yaani kwangu mimi naona ni kama ni makosa hivi. Mashindano wangeacha vile vile watu wajadili, kwa sababu kombe la dunia toka limeanzishwa miaka linaelekea kwenye miaka 100, kwa maana ya happy birthday. Amekuja mtu mmoja mwenye asili ya Italia anayekaa Uswizi, anaitwa Gianni Infantino, anataka kuifanya FIFA World Cup to be always to be money. Kombe la dunia liwe pesa, pesa kombe la dunia.